Huyo damu unafikiri mimi na watu tumechangia damu huyu damu mimi ndo nilianza kumtoa.
Wewe wapi? Wewe uchangie na
Ate ashamenye bikuma acho kacho. Na suku tosa ate amenye bikuma. Ya achole. Wewe ni mtu uliopambia matunda mazuri.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, leo siku nzima ambayo tumekuja kumtembelea chali yangu ambaye ni kijana ambaye anajitolea, anafanya kazi zake za hapa nyumbani na hapa na pale kujitafutia riziki. Na leo tunakuja pigania mastori kuweza kujua moja mbili tatu. Bila kusahau mkono wangu wa kushoto hapa niko na mtaalam Friend Boy akinisindikiza kwa siku ya leo, tunakuja kupiga moja mbili tatu. Mambo vipi?
Poa.
Maisha inakuaje?
Shukuru Mungu tuko poa.
Habari za kazi?
Sana hivi hivi ya.
Mwanangu, changamoto vipi?
Kila kazi ina changamoto mzee. Ila
Inakuwaje? Subiri hapo hapo, inakuwaje? Mbona vijana wenzako wanakuwa wanakimbia kazi kama na hizi miosho, wananuka miosho, lakini wewe unajitolea unafanya tu hivi.
ya unajua sasa hivi hapa kambini watu wanapenda ustaa. Sasa kazi za moshi moshi wanaona mimi ni star tena nakaa kwenye moshi inakuwaje? Inakuwa haieleweki.
Vipi mademu nao wanakuwa wakuzingui kweli?
Mademu mimi niko sehemu kama na iko napata hela, lazima mademu wakubali.
Kwa sababu mademu wanakuwa wanashoboka, da wanangu wananuka moshi kila muda tu, inakuwa sio fresh.
Kuna muda nini unajiseti, unapiga pamba unatoka. Lazima uandae time vizuri.
Unajikubali kwa majina unaitwa nani vile?
Mimi kwa majina naitwa Malsawa Bernard Innocent Mbeke.
Mwana Simba.
Maana nini?
Mwana Simba.
Sasa wao masuala ya Simba na interview yanahusiana nini mwanangu?
Yaani interview kuhusiana interview kwa sababu Simba mimi nikizungumzia kuhusiana Simba. Mimi Simba ni timu yangu naipenda.
Si hapa tunazungumzia kuhusiana kwanza na maisha. Chali yako anatafuta maisha, wanakuwa masuala ya Simba tokea wapi?
Sawa, sawa. Samahani sijazungumza vibaya. I'm sorry.
Mwanangu bwana anazingua unajua.
Jamaa anazingua, mbona ashaanza kuchanganya sasa?
Mwanangu, changamoto za kazi hizi hapa inakuwaje?
Hapa blaza unakuta kwa siku unaungua mara 5.
Unaungua.
Unaungua kabisa mara 5, mchuzi unakumwagikia, unagusa likala hiyo ya moto.
Vipi kwa sababu bodaboda wako wakorofi hapo. Bodaboda kuna kipindi fulani hivi wanakuwa wanakula supu afu mteja anakuja anaacha supu yako hajakulipa anaondoka mazima.
Ya unajua mabodaboda tushaishi nao muda mrefu, nao wana vituko vyao. Yaani unaweza ukakuta anaacha supu hapo afu hajalipia anaenda. Ukija kumwambia wane blaza mbona umefanya hivyo? Niachie fujo bwana, mimi bado natafuta zangu hela, mabiria wenyewe siwapati. Kwa mambo kama nayo, kwa tunakabiliana nao hivyo hivyo.
Akiondoka sasa kipindi anakuja kurudi hapa sasa siku nyingine inakuwaje hapo?
Yaani akiondoka tena akirudi anataka huduma, mimi nitampa. Maana naamini ambaye ananifanya mimi nikae hapa ni mteja, na kama anakuja basi kununua basi mimi nitampea, lakini nitamwambia kwanza.
Mwanangu, hapo unasemaje mpaka hapo? Sikia maisha ya chaili yako yanavyohangaika.
Mpaka hapo mimi ningesema kwamba changamoto ni nyingi sana. Na katika changamoto kwanza ni uvumilivu. Waswahili walisema uvumilivu kula mbivu. Ngebe. Hekima inajenga.
Nini?
Hekima inajenga sana.
Mwanangu unajua nini? Huyu bwana naona alipo kwenye mood. Mara kwanza alianza masuala sijui yale ya Simba. Mara pili tena. Mbona mwanangu unakuwa unashindwa hata kutongoza kwa sababu tatizo kama na hizo.
Subiri kwanza, unanikatikiza bado sijamaliza kuzungumza.
Oh, hauwezi kuongea nini?
Namshauri bwana, katika changamoto hizo kwenye kazi, kwenye biashara vyako, ukipitia changamoto mbalimbali za vitu kama hivi, unachukua hekima, sababu hekima
Inatakiwa kwanza kitu kimoja mwanangu, tusifichane. Na uanze kufanya hizi kazi ili upate demu. Kwa sababu mademu wanaokimbia tu.
kwa kazi hizi hazihusiana mademu.
Mwanangu upati mademu hapa?
Mademu hapo.
Unapata vizuri tu.
Mademu hapo.
Mademu wenyewe wakiwa ni mademu ni wa manjonjo, wanakuja kupora afu baadaye wanaondoka.
Sio watu mwanangu, sio mademu wenyewe na wanjonjo.
Mimi nilimpata demu fulani kipindi fulani anaitwa Merve. Ya, kwa sasa naye familia, mtoto mmoja.
Jina la kizungu
Unasikia sasa, oh, unaongea tu hivyo upati mademu.
Merve. Huyo damu unafikiri mimi na watu tumechangia damu, huyu damu mimi ndo nilianza kumtoa.
Wewe wapi? Wewe uchangie na udemu.
Wewe una demu wewe. Wewe si ulishindwa kutongoza binti
Wewe dingo anakuzidi, dingo ndo amezidi.
Juzi juzi. Hamna. Sasa leo mimi nimepata demu nzuri ambaye ni mtoto nzuri, ambaye ni ya, yani tuseme mtoto wa kitusi, mtoto wa kishua.
Unasemaje? Wewe unasema huwezi. Unatongoza.
Muona yani ninamuona mwana, namuona muana. Hobongomo ina atashanga ma
Angalia kule, angalia kule, mtoto yule, mtoto yule.
Ah, ndio huyo.
Pata.
Ndio huyo.
Why Mungu?
Dada, dada, simama kidogo.
Bila samahani kakaangu. Nikusaidie nini?
Unaweza kaongea na mawili matatu.
Mambo gani?
Samahani, kuna kitu ambacho ningetaka nikueleze, jambo ambalo lilo ndani ya moyo wangu. Yaani mimi ni mtu ambao ni mtu ambaye yaani sijawahi kutana na mrembo kama wewe tangu nizaliwe. Yaani kwa mara yangu ya kwanza kukutana na wewe, na nilifikia kipindi niwe kuona sehemu fulani hivi, lakini sikutambua kama unaishi wapi, ila kwa wito wako wewe na kwa upande wako wewe, ningehitaji nipate nafasi kwako nikakuonja, yaani nikakuambia ile ndani ya, yaani
Sikia kakaangu, sio kila mwanamke ambaye unamuona tu anapita barabarani au unakuta mwanamke anakaa unafikiria eti huyo mwanamke hana issue yoyote yule. Hamna, sio hivyo kakaangu.
mimi sikuja kujaribu,
Kama kuja kunijaribu nataka nini? Kusaidia nini?
mimi sikuja kujaribu, nakuja niongee na wewe, unisikilize,
Unataka kuongea na mimi nini? Kwani wewe utaongea na mimi nini? Hmm?
nisikilize, usiaisha mbele za watu.
Haya, ongea na kusikiza. Unataka nini?
Dada, mimi nitokea kupenda.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sina maneno mengi sana, nahitaji niwe na wewe, niishi na wewe, natafuta mke.
uwe na mimi, wewe na mimi. Kivipi?
Wewe ni mwanamke bora, sikiliza, wewe ni mwanamke bora niliyomuona ndani ya maisha yangu.
Kakaangu anafundisha sana kwa kweli. Kivipi? Kwa kuniona tu hapa, yaani umepita tu unanikuta hapa na kula zangu ngize tu kwa kuniona unatambua mimi ni mwanamke bora. Sio hivyo kakaangu.
Sikiliza, walikwambia hivi,
Dada hizi. Shilingi ngapi? Hela lako ila.
dada, dada,
Nini kaka?
hebu nisikilize kwanza please, tafadhali.
Nikusikilize nini? Unataka nini? Kusaidie nini?
Na mimi ni mtu kama wewe, na kama mimi ni mtu kama wewe, ungenisikiliza hata dakika moja tu.
Kwa hiyo
Sito,
nimeshakusikiliza vya kutosha, nimekaa muda wangu hapo, nimepona na kana kusikiliza wakati hakuna ambacho unaongea cha maana.
mimi bado nilikuwa naongea, umenikatikiza.
Ulikuwa unaongea nini wakati umeshamaliza?
Nilikuwa bado naongea, nilikuwa bado
Kaka, usinipondee muda, hakuna kitu ambacho nakifanya pana, shughuli zangu nyingi nyumbani.
kwa sababu na shughuli ndio hawezi kanisikiliza mimi.
Nimeshakusikiliza vya kutosha,
Kwa jambo lako mwisho wako naondoka.
naondoka. Ya, naondoka.
Kwa jambo lako kuondoka kwako, hata na wewe sorry.
Dada samani, dada samani. Acha niingilie kati.
Vipi?
Samani lakini habari yako? Nimeona muda mrefu mnalumbana hapa. Vipi mwanangu, inakuwaje?
Dada wenyewe zingo unamuita namwambia bado mtoto kama huyu sijakata shortcut, wala nikata shortcut.
Eh. Eh. Eh.
Vipi tena?
Eh. Basi, subiri kwanza, subiri kwanza, kwa mpole, kwa mpole.
Hakusaidia nene unafuata nani?
Kwa hiyo ulikuwa unamwambiaje huyo dada?
Ndio hivi, nipo taratibu.
Ulikuwa unamwambiaje huyo dada?
Kifupi ni hivi, huyu dada nitokea kumpenda.
Mm. Mm.
Sikuja kwa kumjaribu.
Basi dada, nakuomba muda wako umsikilize.
Ninge
Basi umsikilize. Basi toa sasa pesa haraka haraka ondoke.
Nimeshamsikiliza vya kutosha kaka.
Ah, dada nakusikiliza.
mimi mbembera ni watonjile mimi.
Eh. Eh.
Ate ashamenya bikuma akyo kacho.
Mm.
Na suku tosa ate amenya bikuma i akyole.
Eh. Mm.
Wewe ni mtu uliopambia matunda mazuri.
Mm.
Sawa. Sasa dada, kifupi mimi kama nilivyokuambia,
Mm. Eh. Mm.
mimi naitwa Jonas.
Mm.
Mimi naitwa Jonas. Mimi naishi kijiji cha D1.
Samahani kakaangu, sizunguki sana, naomba uniambie point.
Kifupi mimi mara yangu kwanza kuona, nitokea kupenda.
Mm.
Na mwito wangu mimi kutoka kwako utakuwa mzuri sana, na nikiwa na ushirikiano kwako itakuwa vizuri sana.
Mm. Mm.
Ningeomba unisikilize na uliweke ndani ya moyo wako. Please nipe nafasi ndani ya moyo wako.
Poa kakaangu, nimekuelewa. Kwa mawasiliano zaidi chukua basi namba yangu ya simu.
Yangu hapa nimeleta simu yangu chaji.
Namba ya kwako basi.
07 8 37 28 10.
Haya, asante.
Asante, nashukuru sana kwa mtu wako.
Dada, shukrani. Mwanangu leo umeangusha mzigo.
Bwana wewe.
Eh bwana, Andrew Friendboy kwa mara ya pili ameshindwa. Ameshindwa. Leo alifanya haja kuongea sana lakini leo ameshindwa kuchukua mzigo. Mimi nilikwambia mwanangu hawezi kutongoza.
Mimi najua kutongoza.
Hawezi mke wako kutongozewa.
Sikiliza.
Niambie.
Ange nikubali mimi, ange nipa namba zake za angeniomba namba zangu za simu.
Namba za simu zile anakwenda kufuta, tusubiri sasa atapigia simu sasa. Kama kweli una uhakika tusubiri simu yake.
Akanipigia mimi. Wewe subiri, mambo hapo shwari shwari.
Tusubiri simu yake basi.
Sawa sawa.
Haya bana, turudie kwenye kipindi chetu.
Ya.
Tuwe zetu.